Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, kama ambavyo tulikuwa leo siku ya leo katika parokia hii ya Bunju, parokia ya Bikira Maria Mama wa Mlima wa Karmeli. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya somo wa parokia, lakini licha ya kuwa somo wa parokia, basi ilikuwa ni siku nzuri, kwani Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi aliweza kufungisha na kushuhudia kwa niaba yake Kristo ndoa 58. Lakini nami Daniel Anton Lingwentu nikasema tusiishie katika adhimisho la misa, tupite tuwasikie wanandoa wenyewe, kwani wanasemaje kwa siku hii ya leo. Na ninayo ndoa moja hapa kati ya zile 58, ndoa ya mpendwa wetu baba yetu Beda. Yeye atajielezea vizuri. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu walau jina lako kwanza.
Beda Shabani Tarimo.
Beda Shabani Tarimo.
Ndio.
Oh, na pengine wangependa kufahamu umri wako, maana wengine wanaofuatilia pengine wanaweza kushangaa imekuwaje ndoa imefungwa leo.
Na miaka 67.
67. Kwa jumla umri wako. Umri wako ni miaka 67.
Kwa sababu nimezaliwa 53, 57.
Na mama yetu mpendwa Sofia ulikutana naye mwaka gani?
Huu tulianza mambo ya uchumba wa kimila kama miaka 83 mpaka 84 tukaoana kimila.
Na kutokea hapo mkaendelea kuishi pamoja.
Toka hapo baada ya kukabidhiwa na wazazi nyumbani tukaenda tukaishi kimila mpaka tulipokuja kuchukua uamuzi huu kama hivi leo.
Na ilikuwaje sasa toka miaka hiyo 1983 mpaka kufika 80?
84 ndio tulikabidhiwa rasmi kwa wazee kwa pande zote mbili.
Ndio, sasa kutoka 84 mpaka kufika leo 2021 imekuwaje kwa miaka yote hiyo sasa mmekaa na mna jumla ya watoto wangapi?
Moja.
Mtoto mmoja tu.
Moja tu.
Na kwa miaka hiyo mlokaa sasa imekuwaje mpaka leo ndio imekuwa mmefika mmekuja kufunga ndoa?
Aha, ni kwamba kipindi kile unajua wazee zamani nao ni wabishi. Na maana kwamba wale wazee ni wa nani, Anglikana. Sasa wazee wale, mimi ni Mchaga, yeye ni Mgogo. Kwa maana wale wazee wa Kigogo ni Anglikana. Wanasema kwa nini mimi nisirudi upande nikawa Anglikana? Na huko nyumbani wazee wanasema hapana, ili yeye mwanamke aje kwako. Kwa hiyo kukawa na mvutano wa muda mrefu. Tumekaa hiyo baada ya kukabidhiwa kimila, tumekaa tujapata mtoto mpaka 96 tukapata mtoto. Lakini bado wazee wanang'ang'ania. Baadaye tukakaa tukaona kwamba sasa namna ya kufanya hamna, sasa wazee tutakosana pande mbili, haiwezekani kwa sababu kila upande hawataki. Baada tukakaa, baba yangu mimi alifariki 96, alafu akaja akafuata mama yake na huyo akafariki, alafu baadaye akafariki mama yangu, alafu baadaye akafariki mama yake na huyu. Kwa hiyo tukabaki hatuna tena wazazi. Sasa tukakaa tukasema sasa tumeshabaki wenyewe, sasa maamuzi tujue la kufanya. Kwa hiyo tukazungumza na ndugu hawa sasa waliobaki, kaka zetu au dada zetu, jamani, sisi jamani nataka tushirikishe hili jambo ili tuweze kupata tufunge ndoa yetu. Kwa hiyo tukawashauri akasema yale ya wazazi yameshapita na mamlaka yameshapita. Kwa hiyo kama nyinyi mkubaliane, na sisi tulikuwa tunakubaliana, basi tukakubali, tukaja tukafunga ndoa.
Oh, hongera sana kwa uamuzi kwanza.
Nashukuru sana.
Na umeisikiaje yani siku ya leo sasa umeionaje kweli kwa muda mrefu na katika hali na umri kama huo ndio unajongea altare ya Bwana, umejisikiaje siku ya leo?
Nimejisikia nimefunguka au niko huru kwa sababu nilikuwa bado niko kifungoni. Na kifungo kisababishwa na wazazi. Na mara nyingi wazazi wanaweza wakafanya hata vijana wakashindwa kuwa na maamuzi. Hawawe wapi nafasi wakaamua maamuzi. Wao wanang'ang'ania hivi hivi, kumbe sio. Lakini sisi tungepata maamuzi ile miaka 84 tungefunga ndoa kwa sababu bado kila mtu alikuwa anaenda kanisani.
Ndio.
Na mimi mwenyewe kanisani si kwamba nimeacha kwenda kanisani. Hapana, tulikuwa Manzese tuko kanisani na jumuiya, tukaja tukahama Manzese tukaja Kimara, kwa tunaenda kanisa la Kilungule. Kanisa la Kilungule tulianza kigango kutoka Mafurunza, Chabati. Mpaka ile kanisa likajengwa, niko pale tukamalizika wakati wa kuwa paroko Mkude.
Oh.
Ndio kanisa likajengwa likamalizika, wakaanza kujenga shule. Kipindi hicho nikahama Kimara nikaenda shambani. Nikakaa kama miaka miwili. Sasa kutoka shambani nikarudi nikaja Bunju.
Kuja Bunju nikajiunga na kanisa vile vile. Kwa hiyo nimeenda baada ya jumuiya naenda kanisani naenda, basi kafika mahali kasema sasa mamlaka tunaye sisi, wale wenye mamlaka hawapo tena, tukakubaliana tukafunga ndoa na mwenzangu.
Hongereni sana, hongereni sana kwa siku ya leo. Lakini mimi langu moja la mwisho tu nikuulize, umejisikiaje siku ya leo kuona ndoa yako inafungishwa na askofu mkuu? Yeye ndo anashuhudia kwa niaba ya Kristo.
Tena nashukuru kwa sababu nilikuwa bado niko kwenye kifungo na mpotevu. Nashukuru tena askofu mwenyewe kaja akasimama na hili. Nashukuru, yani nimefarijika, yani nimefunguka.
Asante sana mzee wangu, mimi nashukuru, Mungu akubariki. Basi kwa upande wangu pia wa kushoto yupo mama yangu, lakini mimi ni mwite bibi. Bibi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watazamaji kwanza wanapenda wajue jina lako.
Naitwa Sofia Sumbali Kalalaja
Na umri wako ni miaka mingapi?
na miaka 55, nimezaliwa 65 mwezi wa 4 tarehe 12.
Hebu wathibitishie kwanza kidole chako, pengine hawajaona leo kwamba wewe ndio wa Beda. Waonyeshe tu kwenye kioo huko, Waonyeshe kula kwenye skrini pale, yule pale, wale pale, waambie yes, wewe ndio mume halali wa Beda. Na nilikuwa naongea na baba hapa, yani babu yetu, nikamuuliza swali moja, alikutana na wao mwaka gani, na alipokutana na wao, wewe kwako ilikujisikiaje kukutana naye kipindi hicho?
Aka kawaida tu, kama kawaida,
Na imekuwaje sasa, imekuwa ni muda mrefu sana mpaka kufikia leo ndio mnafunga ndoa?
tunapendana, tuko bado tunapanga malengo,
Oh. Unawashaurije vijana wa sasa hivi? Ushauri wako kwa vijana?
yaani waendelee na mapenzi mema, wasiache mwenziwe, wapange malengo yaendelee na mpaka malengo yao yatimie.
Swali langu la mwisho kwako, unajisikiaje siku ya leo ndoa yako ambayo imeshuhudiwa na kuhani mkuu, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, kwako unajisikiaje?
La sana, la na Mwenyezi Mungu amjalie.
Haya bibi, asante sana, mimi nashukuru. Basi mpenzi mtazamaji, bado najaribu kuzunguka na kuona namna ya kukupatia vitu viwili vitatu.
Asante DSI, asante.
Tumetoka kwa mzee wetu Beda na sasa tunaelekea kwa baba mwingine. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wapenzi watazamaji walikuwa wanapenda kufahamu walau jina lako kamili.
Mimi naitwa Benedikti Salama Mchana.
Benedict, wewe pamoja na mwenzi wako mlikutana mwaka gani
Tulikutana mwaka 2001,
na mkaishi kwa muda gani mpaka leo?
miaka 20 sasa.
Miaka 20 sasa. Pengine watazamaji wangependa kujua kwa nini imekuwa hivyo mpaka leo basi ndio ikatimia hiki sakramenti ya ndoa kukamilika. Kulikuwa na changamoto gani?
Mimi naweza nikasema kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiona hivyo toka kipindi hicho mpaka sasa, mpaka kufikia leo, Mungu alikuwa kapanga tarehe yetu ni leo ya kutimiza ndoto yetu ya ndoa.
Hongera sana, na pengine imekuwa ni baraka siku ya leo kushuhudia kwamba ndoa yako inashuhudiwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwako wewe unaichukuliaje hii au unajisikiaje kwa baraka hii kubwa ya siku ya leo?
Najisikia furaha sana kupata neema ya kufungishwa ndoa na askofu mkuu. Maana bahati kama hii walio wengi wanaililia, lakini hawajabahatika kuipata. Kama nilivyokuambia, Mwenyezi Mungu kila kitu ndio huwa anapanga yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Mwisho kabisa, ushauri wako kwa vijana ni upi?
Ushauri kwa vijana ni kumcha Mungu na pia kufuata njia zake.
Asante, ni raha sana, ni raha ya kumwimbia Bwana. Tupige makofi jamani na vigelegele. Mbona nyuso kama zimekasirika kasirika hivi eh?
Na kwa wale wengine pia ambao bado hawajafunga ndoa, unawashauri nini?
Asante. Ehe.
Pengine bado hawajajitafakari sana, wewe una ushauri gani kwao?
MC Bonge. No, MC Bibi Kibonge, mama mkura tisa.
Na washauri wabariki ndoa. Waishi ndani ya Mungu.
Naomba nikutambulishe hao, nataka nikutambulishe baba.
Asante sana, nashukuru. Ngoja nihamie kwa mama kidogo, pengine naye atakuwa na neno.
Hebu sogea kwa upande huu.
Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Jamaa kamependeza hajapendeza MC Bibi Kibonge.
Milele amina.
Watazamaji wangependa kujua walau jina lako kamili.
Tumpigie makofi mengi mengi.
Mi naitwa Agnes Emmanuel Matayo.
Afu kwa bahati mbaya na rangi ambayo mimi hata sijaipenda.
Aho. Na kwa siku ya leo imekuwa ni siku ya furaha sana kwenu ninyi wawili,
Lakini ni rangi ya Vatican, si ndio? Eh?
Asante, asante.
lakini je, pengine wewe una neno gani la kusema kwa siku ya leo?
Wewe wajua ukivaa nguo ya njano nini kinatokea?
Safi kabisa.
Watoto wanakuja wanataka kupanda, dhani ni basi la shule, school bus, nikivaa nguo nyeusi.
Yaani mimi kwa kweli namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kufikisha muda na siku hii, maana kuna wengine walitamani lakini hawajaiona.
Umeona skulu basi wanadhani hiyo. Na kati ni rangi ya Vatican, si ndio? Alafu ni rangi ya Kikarmeli, kwa sababu tunajua parokia yetu ya Bikira Maria Mlima Karmeli na rangi kuu mbili.
Mimi namshukuru Mungu nimeiona, nimetimiza hii iliyopo mbele yangu.
Yaani nyeupe lakini sio
Namshukuru Mungu sana.
Swali langu moja tu la kizushi, ili sikumuuliza baba na kuuliza wewe.
nyeupe kabisa, ni cream. Alafu ile rangi nyingine ni ya kahawia kama zulia letu hapa.
Mara nyingi wanaonaga kwamba wanawake ndio ambao pengine wanakuwa ni wanaotamani sana kufikia bahati hii ya ndoa.
Tutacheza jamani, tumeona ile zulia wote kwa pamoja tutaalikwa ili tuweze kucheza kwa pamoja.
Kwa upande wenu ilikuwaje? Hamu kubwa ilikuwa kwako au kwake unavyoona?
Basi muda na wakati kama huu, naomba
Yaani wote
Wote wawili.
tujiandae, mgeni wetu rasmi, mwadhimishaji mkuu wa
Lakini leo una furaha sana siku ya leo.
sana sana.
adhimisho la sadaka misa takatifu, tutamuingiza katika ukumbi huu ambaye ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Ushauri wako wa mwisho kwa wanawake wenzio ambao pengine bado wanajitafakari na kuona kwamba mbona nafasi hii haifiki, ushauri gani kwao unawapa?
Tupige makofi mengine.
Makofi, vigeregere ya kina mama.
Mi ninavyoona wakisikia fursa
Nadhani kina mama hawamo humu.
Nadhani hawamo.
kama hii wachangamkie, wasiendelee kukaa nyuma.
Namna gani pale?
DJ,
Ujue inachukua nguvu sana mpaka mtu amue kuleta kanisani.
Maana kuna wengine wanaogopa, wanasema bwana, ndoa za watu wengi bana, mimi
Sio mchezo
naomba kwa
sipendi.
jamani.
Wanaona kama ndoa za watu wengi si ndoa.
heshima na taadhima tusimame tumpokee mgeni wetu
Wewe una ushauri gani zaidi hapo?
Hapana, hapana, ni ndoa
rasmi.
Karibuni, mwenye uwezo wa kusimama na asimame tafadhali.
kabisa, ni ndoa nzuri tu.
Tusimame tafadhali.
Kama huna zingatia.
Asante.